Mashaka yoyote ndani ya moyo wa mtu ni kama giza, yanakuzuia usione neema ya Mungu ambayo kwa hakika inaweza kukubeba, kukusaidia, kukuvusha katika mapito ambayo unayapitia. Kwa hiyo mara nyingi utajikuta unakaa katika hali ya kujiona huwezi, kujiona hutafanikiwa, kujiona hutashinda, kwa sababu mashaka ni giza ambalo kwa kawaida Mungu anatuletea nuru yake ili tutoke katika hali ya mashaka. Mungu anatuangazia nuru yake tuweze kutoka katika hali ya mashaka. Na ukisoma kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 3 aya ya 30, Ayubu sura ya 3 aya ya 30, tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: mbona yeye aliye mashakani kupewa mwanga, na hao wenye uchungu rohoni kupewa uhai. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba Mungu ana huruma nyingi. Watu wakaao katika mashaka wanapewa mwanga, na hao wenye uchungu wapewe roho yenye uhai. Yawezekana umepita kwenye kipindi cha mashaka muda mrefu, yawezekana umekaa katika hali ya uchungu kwa muda mrefu. Ninatamani kwa dakika hizi chache niweze kuomba pamoja nawe ili neema ya Mungu ikufunike, uwezo wa kimungu kufunike, mwangaza wa kimungu kuangazie katika hali ya mashaka yako, upate kuona nuru, upate kuona kushinda, upate kuona kufanikiwa. Na kama umekaa katika hali ya uchungu, Mungu akusaidie utoke kwenye uchungu ambao kwa kawaida huwa unaletelea mauti, kuwe na uhai ndani yako, kuwe na uzima ndani yako. Twende mbele za Bwana na tuombe. Bwana Yesu, ninakuadhimisha, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya ndugu huyu, e Bwana. Asante kwa kuwa umempa neema. Mtazame katika hali yake ya kuona mashaka na kusita sita. Neno lako linasema mtu wa mashaka anaangaziwa mwanga, anapewa mwanga. Ninakusihi Bwana, nuru yako kaiangaze moyoni mwake, ukamwonyesha ya kwamba wewe ni mwema, ukamwonyesha ya kwamba wewe unaweza kumvusha, kumfanikisha katika mapito anayoyapitia, ukamwonyesha ya kwamba mkono wako ni mkono wa uweza na nguvu. Ninakukaribisha moyoni mwake Bwana, angaza nuru yako katika mashaka yake, angaza nuru yako katika hofu zake, angaza nuru yako katika hali yake ya kuogopa na kuona ya kwamba vitu havitafanikiwa. E Bwana, mfunulie tumaini jipya ndani yake katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ukampe neema e Bwana. Hiyo hali ya uchungu iliyoko ndani ambayo inataka kuletelea mauti kwenye maisha yake, inataka kuharibu vitu katika maisha yake, ninakuomba Bwana ukampe uhai, ukampe uhai, ukampe uhai, sawa na neno lako ya kwamba na hao wenye uchungu rohoni kupewa uhai. Ninaomba Bwana ukampe uhai ndani ya roho yake, ukampe uhai ndani ya nafsi yake, na hiyo hali ya uchungu iondoke kwa jina na kwa damu ya Yesu. Neema yako iwe pamoja naye, usimpungukie popote, ukamfunike kwa fadhili zako, ukamfunike kwa uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Asante sana kwa kufuatana nasi katika kipindi hiki.